Yes people, welcome back to the channel. Yep, naitwa Navigator Chinduli na leo bwana, kama unavyoweza kuona nipo zangu pande za Buguruni hapa Buguruni Sheli, kama nilivyowaahidi katika video iliyopita kwamba nitawaleta Buguruni ya kwa Mnyamani na viunga vyake huku ndani ili tuweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana huko. So leo nipo zangu pande hizi za Buguruni hapa, leo ikiwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 9 2025. Leo wakati video hii inarekodi ni kilele cha wiki ya mwananchi, so kama wewe ni mwananchi like hapo chini. Yep, na kutakia heri siku yoyote ambayo utaitazama video hii. Kwa hivyo kama kawaida yetu, kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Leo bwana, nipo zangu pande za Buguruni Sheli hapa, nataka nikufikishe katika maeneo ya kwa Mnyamani mpaka ambapo tutajaliwa. So ungana nami mpaka mwisho, lakini vile vile usisite kushare story yako ambayo unaijua kuhusiana na Buguruni, mambo gani ambayo yalikuwa yanasifika Buguruni miaka ya zamani. Lakini kama unavyoweza kuona hizi under construction ambayo hii tulishaifanya video yake, angalia huko chini yeah, so ni unyama sana. So leo mimi nataka nikupitishe tu mitaani kwa wenyeji wenyewe, ndugu zangu Wazaramo, huku na huko, Wandengereko na watu wote ambao wanapatikana maeneo haya. Hawa ndio wazawa wa Buguruni na ndio wazawa wa Dar es Salaam. Yeah. Yeah. So ungana nami mpaka mwisho ili uweze kujionea Buguruni inafananaje mwaka huu. Hii barabara inayopita ni barabara ambayo inatumika na magari ambayo yanaenda Tabata kupitia Vingunguti, yanapita Machinjioni ya Mnazi Mmoja Tabata kupitia njia hii ya Vingunguti. So lakini pia ndio njia ambayo inatumika na magari ambayo yanaenda kumwaga maji taka katika bwawa la Ukula Spenco. So kama wewe ni mitaa yako hii hapa, tuandikie hapo chini, share nasi interesting story about Buguruni. Nini hasa kilikuwa kinasifika maeneo haya Buguruni, Rozana, kwa Mnyamani, Sheli ya na Buguruni zote, Malapa na maeneo mengine. So andika hapo chini ili na sisi tuweze kupata ABC. Yeah. Lakini pia kama kawaida yetu sisi hapa tunapiga story, usisahau kutuambia unatazama kutokea wapi hizi video, ili tuweze kushare idea mbili tatu. Yeah. Lakini kama wewe unatazama kutokea hapa pa Dar es Salaam na ni mkazi wa Buguruni, niandikie hapo chini, niambie kama labda nimepita nyumbani kwenu, au unajua moja mbili tatu kuhusiana na Buguruni, au kama uliwahi kuishi maeneo haya ya Buguruni miaka ya nyuma, pia itakuwa vizuri ukishare nasi. Yeah. So barabara hii moja kwa moja ukinyoosha ni mpaka Vingunguti kwa Simba mpaka Machinjioni. Yeah. So ni unyama sana kama unavyoweza kuona. Ni unyama sana kama unavyoweza kuona. Yeah, this is Buguruni for you. Yeah. Lakini pia natamani kujua kutoka kwenu kama mnazifurahia video za design hii za mitaani. Niandikieni hapo chini, au kitu gani mnatamani labda kingeweza kuboreshwa zaidi. Tufanye video za aina gani pia niandikie hapo chini. Yeah. Leo wakati tuko Buguruni, ni miongoni mwa neighborhood ambazo za Waswahili na nilikuwa sijawahi kuzifanyia huko interior ya Buguruni na Vingunguti. So leo nimeamua niwapitishe ili pengine muweze kuona yapi ambayo yanajiri. Yeah.
Barabara bana ni ndogo sana, imebana. Lakini ndio barabara ambayo inatumainiwa kuwaunganisha watu wa Vingunguti kuja huku mjini kupitia Buguruni. Kwa hiyo kama unavyoweza kuona imebana. Lakini hakuna namna. Yeah. So tuanze kwa hapo kwanza, tuingie upande huu wa ndani, tuachane na barabara ili tuweze kuona kwa ndani kuna fananaje. Yes. So kama unavyoweza kuona huko ndio Buguruni kwa Mnyamani. Yeah. This is interior Buguruni. Yeah. Nzore. So interior kwa Mnyamani ambako leo nimeamua nikupitishe uweze kuona kuna fananaje. Yeah. Huku kama nilivyokuambia ni miongoni mwa neighborhood chache zilizobakia za wenyeji. Kutoa Tandika, Tandale, Manzese, basi kuna hii hapa Buguruni. Na viwandani Vingunguti au Vingunguti kwa Simba na maeneo mengine. Shout sana kwa wananchi ambao siku hii ya leo ambayo narekodi video hii ni kilele cha wiki ya mwananchi. Sijajua video hii itakufikia lini, lakini andika hapo chini kama wewe ni mwananchi. Unaionaje timu yako? Yeah, basi na mimi nitasoma. Mimi ni mzee wa ubaya ubwela, Simba Sports Club. Yeah, tutakutana kwenye ligi. Yeah, mwaka huu hatukubali we. So kama unavyoweza kuona hapa kuna junction inaingia huku. Huu ni mtaa wa Plani. Huku hapa ni mtaa wa Plani kule. Yeah, so leo hatuendi huko, tunaendelea huko. Yeah. Hapa hivi ni Lerini. Ni Buguruni Lerini kama unavyoweza kuona. Yep. Hii ni reli ambayo kuna treni ile kibelenge kinapita hapa kina cha Mwakembe, tunaita treni ya Mwakembe ambayo inaenda Ubungo Maziwa. Yeah. Inapita hapa katika hii reli. Yeah. Stori za zamani kuhusiana na mitaa hii zilikuwa kidogo za kuogofya, kulikuwa na usela usela. Lakini sasa hivi nimeharifiwa kwamba habari za usela zimeisha. So hapa ni Lerini. Hii ni Buguruni Lerini, na huku ndiko kwa wenyeji wa jiji la Dar es Salaam. Yeah, ni miongoni mwa mitaa ya wenyeji iliyobakia katika jiji hili kubwa na maarufu la Dar es Salaam. So ukinyoosha hivi kama unaweza kuona kwa mbali kule ni Bakhresa, ukinyoosha huko, lakini ukirudi kwa hivi huko ni Ubungo na maeneo mengine. Yeah, so twenzetu tuendelee kuona mambo gani ambayo yanapatikana. Yeah. Lakini pia kama unahitaji vitu used vinauzwa kama kawaida. Ni wewe tu na pesa yako. Hiyo ndio raha ya Dar. Dar kila kitu kinauzwa. Yeah. Ni wewe tu na pesa yako na nini unahitaji. Lakini kila kitu Dar ni fursa. Lakini vile vile kuna mboga mboga hapa, lishe, watu wa lishe, watu wa vegetarians. Mnaweza mkaona. Hiyo ndio raha ya Dar. Dar ukitaka kuona obesity unakuwa nayo kwa sababu ya hizo kuku, lakini ukitaka kuwa na afya njema pia unakuwa nayo kwa sababu mboga mboga zipo na ni bei rahisi.
Tofauti hata na maeneo mengine naweza nikasema. Kwa hiyo nilikwambia barabara hii pia inatumika na magari ya maji taka, unaweza kuyaona hayo hapo yanatoka Spenco. Aha. Kwa hiyo ni barabara muhimu sana na ni kiunganishi kinachounganisha Buguruni, Vingunguti na mjini. Yeah. Ukikuta siku foleni imekubali hapo utalia. Yeah. Utalia na kusaga meno. Sababu kama unavyoiona ni barabara ambayo ni nyembamba, halafu inatumiwa na watu wengi. Yeah. Kwa hiyo ndo Buguruni wakuu. Leo nimeamua niwapitishe Uswahilini kwetu. Huku ndiko majority ya wakazi settlers, sijui tuwaite, wa Dar es Salaam wanaishi. Watu wa kipato cha chini, cha kati wanaishi huku. Kwa hiyo unaweza ukaona kuanzia kule tulikotoka mpaka huku tunakoenda, inakupa picha ni mitaa ya aina gani ya.
Njooni mjipatie laini bure na usajiliwe bure, lakini pia tunarudisha namba zilizopotea, tunabadilisha usajili na tunabadilisha 4G.
Kwa hiyo kama uliondoka zamani Buguruni, hivi ndivyo inavyoonekana. Ya, unaweza ukaniandikia hapo chini mwaka gani uliondoka Buguruni. Basi hivi ndivyo inavyoonekana. Kwa hapa ngoja tuingilie ukanda huu huku ambao unaonekana huu ni mtaa mpya. Nishawahi kupita kulikuwa hakuna lami, so huu ni mtaa mpya wa Buguruni. Ni mtaa mpya, lami mpya hii hapa. Ya. Hii sasa ishaingia Vingunguti, unaweza ukaona hapo. Huu ni msikiti, masjidi hapa Vingunguti. Ya, unajua sometime mipaka ya hii mitaa hasa hii ya kale inachanganya sana. Vingunguti, Buguruni ni sehemu ambazo za pua na mdomo. Ya. Yaani inawezekana reli labda ndio itakuwa imetenganisha. Unaweza mkaniandikia hapo chini kama ile reli ndio imetenganisha kati ya Buguruni kwa Mnyamani na Vingunguti au ni kitu gani? Unaweza ukaniandikia hapo chini. Lakini mimi nashindwa kungamua kwamba wapi ni wapi, sometime unakuta ushavuka katika mipaka yao. Wenyeji wenyewe watakuwa wanafahamu vizuri kuhusiana na mipaka yao. Yeah. So kama unaijua mpaka kati ya Vingunguti na Buguruni, kama ni reli au ni nini, andika hapo chini. Basi mimi wote itakuwa faida kwetu, tutajua kwamba mpaka ni kitu gani. Yeah. So kwa mujibu wa kibao pale, hii ni Vingunguti. Sasa Buguruni imeishia wapi? Mimi na wewe hatujui. So ngoja tuingie kwa huku ili tukatokee katika mtaa mwingine. Yeah. Huku ndo Uswahilini kwetu wakuu, na haya ndo maisha halisi ya Uswahilini. Yeah, so kama wewe ni hii unaona hapa, hii ni sewage system. Yeah, sewage system ambapo nyumba nyingi zimeunganishwa na mfumo wa maji taka hapa katika mitaa hii. So utaona hizo ni sewage system. Yeah. Kwa hivyo twenzetu tuweze kuona mpaka mwisho.
Tutafika wapi? Kama kaa. Ya, tuweze kuona tutafika wapi. Yep. Hiyo ni mtaani. Ya. Tuandikie hapo chini uliishi mitaa hii miaka gani, unaijua vipi? Yep. Sisi tutafurahi kusikia hivyo. Kwa sababu ni wageni. Salamu. Wema. Ya, so twenzetu. Sasa hizi hii inatoa. Hii hapa. Asante. So twenzetu tuweze kuona mtaani. Yeah. See, huku ni uswazi. Uswazi to the extent. Zamani ilikuwa ni hatari sana kupita katika viunga kama hivi, ni risk. Yep, una risk gadgets zako. Lakini sasa hivi kidogo situation imepungua kutokana na pengine yes, mahaba vipi? Situation imepungua. Yeah. So twenzetu tuweze kuona sasa hivi situation imepungua kutokana na mambo ya labda bodaboda. Salamu. Mambo ya bodaboda, social media, watu wengi sasa hivi mziki wa singeli pia umepunguza idadi za vibaka, lakini pia hatua kali zilizokuwa zinachukuliwa na serikali juu yao pia zimepunguza idadi yao. Na mambo gani mengine, social media kama nilivyoweza kusema pia zimepunguza kwa sababu content creators wamekuwa wengi, na sasa hivi kizazi kinachokuwa kinajikita zaidi katika content creations, so walau tunakuwa hata mpira ya angalau sasa ndondo zile zimepunguza idadi ya vibaka. Sijasema kama wameisha, lakini wewe mwenyewe umeona sehemu nilizopita jinsi zilivyokuwa hatari kwa kipindi kile cha miaka 2010 kule kurudi nyuma ingekuwa balaa. Ya, so lakini kwa sasa hivi mambo yamebadilika kama unavyoweza kuona. Maisha ni mazuri. Hapa pia kuna ya Kindugo. Huu mtaa niliokuja kutokea ni mtaa wa Kindugo, Muhunzi na Kindugo. Hiki kibao chao hiki hapa. Ya, so tuendelee. Tuendelee. Kwa ndio nilikuwa nasema hivyo kwamba matukio ya kiselasela sasa hivi yamepungua kutokana na sababu hizo nilizozitaja na mabadiliko ya nyakati. Mabadiliko ya nyakati na fursa ambazo zinakuwa zinajitokeza tofauti na zamani. Yeah. Wewe unaonaje, kwa nini labda tunaweza tukasema mambo yamepungua kama hayo? Sababu ni nini? Niandikie hapo chini ili na sisi tuweze kujua, pengine labda utakuwa na tuata nini maoni mengine tofauti. Yeah. Lakini kwa leo ndo niko katika viunga hivi huku. Tulianzia Buguruni na hii hapa tumeingia katika zoni ya Vingunguti. Yeah. Kwa hiyo tuendelee ku explore na kuona mambo gani ambayo yanapatikana. Sawa leo. Mambo gani ambayo yanapatikana. Hapa pia ni masjidi. Yeah. So tuenzetu tuendelee ku explore. Timu gani ambayo ilikuwa inapatikana zamani maeneo haya ya Buguruni? Tuandikie hapo chini. Star gani ambaye ni mkazi wa Buguruni pia tuandikie hapo chini, kwa zamani au wa sasa, tuandikie hapo chini na sisi tuweze kumjua. Sisi Gen Z tunahitaji kuwafahamu. Yeah. Kwa hiyo hiyo ndio Dar es Salaam yetu, reality from the ground, bila filter tunaweza tukasema. Yeah, ni Dar es Salaam bila filter. Dogo ameshadondosha juisi yake. Madogo amedondosha juisi yake kwenye pikipiki. Yeah. Hapa Vingunguti darajani I think. Aha. Hii kwa Simba, Vingunguti kwa Simba. So tuendelee mbele. Hii ni Vingunguti kwa Simba. Yeah. Unaweza kuona kuna sheli hapo kwa hiyo huduma za mafuta. Aha, petrol, diesel inapatikana. Yeah, inside Vingunguti kwa Simba. Na tungeanzia Buguruni. Kwa Buguruni na Vingunguti ni imeungana. Imeungana tunaweza tukasema. Kama wewe mwenyewe ambavyo umeona. Yep. So ni jambo ambalo salamu alaykum. Salama, shikamoo. Salama. Tunashukuru Mungu. Sawa basi nitakujulisha maana yake nimetoka kidogo, sipo Dar. Nipo Morogoro. Yep, so naweza tukafikia hapo kwamba hii ni Vingunguti kwa Simba. Yep. Vingunguti na Buguruni ni sehemu ambazo kama zimeungana kama nilivyokuwa nasema. Kwa hiyo ni jambo ambalo lina kwa hiyo mambo gani unajua kuhusiana na maeneo haya kama nilivyokuambia, tuandikie hapo chini. Basi sisi tutasoma bila shida yoyote. Matukio gani ambayo yalikuwa yanasifika sana katika viunga hivi kutoka tulikoanzia Buguruni mpaka maeneo haya hapa ambapo sasa tunakuja kutumia fikia sasa hivi ya Vingunguti, ni matukio gani ambayo yalikuwa yana trend sana? Pia tuandikie hapo chini. Basi tutanufaika zaidi. Ya, na imani wapo wakazi wa maeneo haya ambao wanayajua vizuri. Ya, so itakuwa vizuri sana tukijua na sisi. Ya, itakuwa vizuri na sisi tukijua yale ambayo wenyeji wenyewe mnayajua kuhusiana na viunga hivyo. Ya. Lengo la video zetu kama tulivyosema katika video zilizotangulia ni kuhakikisha kwamba tuna explore the whole Dar es Salaam kuanzia city center to the rich neighborhood up to the lower class neighborhood kama hizi. Lakini vile vile kuanzia miundombinu, yep, maendeleo ya hapa na pale. Hilo ndo lengo. Kwa hivyo tutakuwa dynamic, hatutakuwa static, tutakuwa tukibadilika badilika kulingana na lengo la nani zetu. Na tu sio tu Dar es Salaam, ni katika kila sehemu ambayo tutakuwa tunaenda. Kazi. So kwa hiyo itakuwa ni jambo ambalo endelevu katika kila sehemu ambayo tutakuwa tunaenda. Tukienda mikoani pia itakuwa hivyo hivyo, tunaonyesha kuanzia lower to highest development vile vile. Yeah. So tegemea vitu kama hivyo hapo. Ile hapa mbele ni soko la kwa Simba. Vingunguti kwa Simba. Yeah.
Soko la Vingunguti kwa Simba. Aha, ni miongoni mwa masoko ambayo yanalisha viunga hivi hapa vya ukanda huu wa Ilala. Yeah. Kwa hiyo utaona hapo ukitaka miogo, utafika nazi ya soko kuu la Vingunguti kwa Simba. Kuku pia wa kienyeji wanapatikana hapo kwa Simba hapo. Yeah. So ni unyama sana. Unyama sana. Lakini kuna watu mtaa unaingia huku Mtambani, Vingunguti. Yeah. Yeah. Kwa hivyo lakini pia bali maduka ya Voda Shop na Tigo Shop yanapatikana kama unavyoweza kuona. So Tigo sasa hivi ni Yas pia wanapatikana. Kwa hiyo ni mitaa fulani hivi ambayo inakusanya vibe za aina zote. Vibe za aina zote. Kama nilivyokuambia kwamba leo ni siku ya kilele cha siku ya mwananchi ambapo video hii inarekodiwa. Unaweza ukaona pale kwenye kibao pameandikwa Yanga versus Bandari ya Kenya. So
Kwa bei ya shilingi 3,000.
ya, Bandari kutoka Mombasa hiyo timu. Kwa hiyo hongereni wananchi kwa siku hii. Ya. Sisi watu wa Ubaya Ubwela tulishafanya. Na mwaka huu tunasema tunakuja kivingine. Yep. Unaonaje battle itakuwaje mwaka huu baada ya kuziangalia hizo timu zote mbili? Niandikie hapo chini pia. Aha. Alafu tukutane ligi ikianza. Yeah. Tutaendelea kupiga story nyingi kuhusiana na timu zetu hizo ambazo ni timu ambazo zimebeba mioyo ya Watanzania. Yeah, so ni unyama sana. Kwa hiyo hii hapo ndo Vingunguti kama unavyoweza kuiona, ambapo tumeanzia Buguruni na sasa hivi tupo maeneo haya hapa ya Vingunguti. Usikose kufuatilia video ambayo itakayofuata, maana hiyo video itakuwa ni best video ever on this channel. Yeah, itakuwa ni video bora kuliko video zote ambazo nimewahi kufanya katika channel hii. Kwa hiyo usikose kufuatilia hiyo video, lakini pia kama bado hauja subscribe, hauja like, hauja comment, hauja share, fanya hivyo ili familia iwe kubwa na nitakapokuwa upload hiyo video usipitwe. Yeah, usipitwe kwa sababu hiyo video nakuhakikishia itakuwa ni video bora kuliko video zote ambazo nimewahi kufanya katika channel yetu hii tangu tumeanza hizo safari. So stay tuned, tukiwa tunamalizia malizia viunga hivi hapa vya indigenous ya wa jiji la Dar es Salaam, naweza nikawaita. Historia yake ni pana sana. Haitoshi kwa dakika 30 tulizokuwa nazo kuimaliza. Lakini kadri mtu ambaye ana ABC juu ya maeneo haya ya Buguruni na Vingunguti, basi atuandikie hapo chini chochote unachokijua kuhusiana na maeneo haya hapa ya kwa Mnyamani, Malapa na kwa Simba huku, andika hapo chini ili sisi navyo tuweze kupata idea, tushare mawazo hayo, kwa sababu kama nilivyokuambia ni sehemu ambayo ina hadithi nyingi na sio kitu cha kuweza kukimaliza kwa dakika 30. Inahitajika tu wote tuweze kuchangia mawazo yetu. Mimi nimewapitisha kuonesha yanayojiri mwaka huu hapa wa 2025, lakini kuna mengi ambayo yalifanyika ambayo mimi siyajui. Pia wewe unaweza ukaniandikia ya kuhusu Buguruni na hii hapa Vingunguti. Ya. Ndio hivyo. Itakuwa unyama sana. Itakuwa unyama sana. Hii barabara ndio ile ile mpaka sasa hivi tunaendelea nayo kuanzia kule Buguruni Sheli ambayo inakuja kutokea Vingunguti. Ya, hii barabara ipo katika tengenezo ambayo imefungwa sasa hivi. Ya. So ndio hivyo ambavyo naweza nikasema. Kwa hiyo idea zenu ni nzuri sana mkishare hapo chini kwa kadri ambavyo nyinyi mnayafahamu maeneo haya hapa ya Vingunguti, Buguruni na viunga vyake. Ya, ili na sisi tuweze kupata kujua mengi ambayo tulikuwa hatuyafahamu pengine. Ya, so hadi wakati mwingine, mimi naitwa Navigator Chinduli. Leo tunamaliza hapa na Vingunguti, kata ya Mtakuja hapa, kata ya Vingunguti CCM. So stay blessed.